Papa amekuwa akisubiriwa kwa hamu na gamu na viongozi na Wakenya kwa jumla ili kuwasilisha ujumbe alionao kwa taifa hili la Kenya, hasa nyakati hizi za mivutano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Jorge Mario Bergoglio, raia wa Argentina, alizaliwa mwaka 1936 na ndiye mshirika wa kwanza wa shirika la Yesu, yaani Jesuit, kuteuliwa kuwa Baba Mtakatifu. Alichaguliwa kuwa Baba Mtakatifu wa 266 kama mrithi wa Papa wa kwanza Mtakatifu Petero. Kubali usikubali, aliwahi kuwa mpambe katika klabu moja mjini Buenos Aires kwa Argentina kabla ya kujiunga na seminari kusomea upadri katika shirika hili la Jesuits. Mwishowe alitawazwa kuwa padre mwaka 1969 na kupanda ngazi hadi kuwa papa Machi 13 mwaka 2013 baada ya mtangulizi wake Benedict wa 16 kujiuzulu. Alipoteuliwa alichagua jina la kichungaji kutokana na Mtakatifu Francis wa Asisi, hivyo akawa papa wa kwanza kuchagua jina Francis. Je, shirika la Society of Jesus ama Jesuits lina msingi upi?
Ni shirika ilianzishwa na Ignatius of Loyola ambaye kwa vile tunajua alikuwa ni askari ambaye alijikuta katika matata, alijikuta kwa jela yeye mwenyewe, na wakati ambapo ile maradhi ambayo aliungua kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu aliweza yeye mwenyewe kupitia kwa zile the miracles ambazo aliweza kupata katika, alikuja na akasema ataanzisha shirika ya Mtakatifu Ignatius of Loyola yeye mwenyewe.
Kuna takriban Jesuits 20,000 duniani, huku zaidi ya wanachama 100 wakiwa katika mataifa 112 katika mabara sita. Mfano, katika taifa la Uingereza kuna Jesuits 200 wakihudumu katika parokia, shule, taasisi za kiufundi pamoja na vituo vya huduma za kiroho.
Ni walimu, ni wakufunzi wanafundisha, eh? Wengine ni madaktari, all professions, eh? Yeah, they're very much exposed in all corners of the world. Yeah, there are those who are lawyers, professionalism, eh? They are very good. They also concerned about the flock, wana kondoo, na hao wenyewe wanajulikana katika kanisa inategemea sana na the Jesuit.
Vilevile Papa Francis alichagua jina Francisco kutokana na ari yake ya kuwahudumia maskini alivyofanya Mtakatifu Francis wa Asisi.
His point of departure in life was take care of all, particularly those people who are oppressed by various challenges, hiyo changamoto wamepata katika maisha.
Shirika la Jesuits hutegemea nadhiri au viapo vitatu alivyozingatia mwasisi wao Mtakatifu Ignacio wa Loyola alipoumizwa kwenye vita na kuanza shirika kwa dhamira ya kuzingatia mafunzo ya Yesu Kristo kwa njia mpya. Ikizingatiwa kuwa Ignacio alikuwa mwanajeshi, Jesuits huitwa kwa utani wanajeshi wa Mungu.
Ukiwa kwa hiyo shirika lazima kuna mambo matatu utaapa. Eh? Lazima wewe mwenyewe kwa sababu umekuwa mwaka huu umekuwa mwaka wa wale ambao the consecrated people, and he's one of them. That's why he chose this year to be for the consecrated. That means the vow of poverty. That means kila kitu ambacho ulicho nacho si chako, inasaidia kila mmoja kwenye jumuiya. The vow of chastity. Chastity, that means actually you must be clean to respond katika kwa ili uweze kutumika, lazima uwe chaste, lazima uwe mwaminifu katika maishani mwako. And number 3, you must be obedient.
Takriban thuluthi nne ya wanachama hao wa Jesuits ni mapadre, ila kuna zaidi ya wanachama 2,000 ambao hula kiapo kuwa watumishi bila kutawazwa kama mapadre ama wanaendelea na seminari. Kauli mbiu ya shirika hilo la Jesuits Kilatino ni Ad Majorem Dei Gloriam, yaani for the greater glory of God, au kwa utukufu mkuu wa Mungu katika lugha ya Kiswahili. Hata hivyo, shirika la Jesuits linasemekana kuwa na ushawishi mkubwa katika kanisa la Kikatoliki kwa wakati huu. Hilo bila shaka linatokana na ushawishi na uadilifu wa Jesuit mwenzao Papa Francis wa kwanza, ambayo mbali na kuwa papa wa kwanza kutoka shirika hilo, ndiye papa wa kwanza kutoka Amerika, Wa kwanza kutoka mabara ya kusini mwa dunia na wa kwanza tangu raia wa Syria Gregory wa tatu kuteuliwa kutoka nje ya Uropa. Diana Kendi, QTV,